Maelekezo ya rasimu ya maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020. Rasimu ya maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 ina sehemu zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni sehemu inayojumuisha wajibu wa kusaini maadili ya uchaguzi pamoja na muda wa kutumika kwa maadili ya uchaguzi. Sehemu ya pili, katika sehemu hii rasimu ya maadili imeeleza maadili ya vyama vya siasa, wagombea katika kuendesha shughuli za kisiasa wakati wa kampeni. Aidha, imeainisha pia wajibu wa vyama vya siasa na wagombea, mambo yasiyotakiwa kufanywa na vyama vya siasa pamoja na maadili wakati wa upigaji kura, ambapo hapa inajumuisha wajibu wa serikali na mambo yasiyotakiwa kufanywa na serikali. Watendaji wa serikali pia wanaguswa na maadili haya katika kutekeleza majukumu yao. Sehemu ya nne, hii sehemu inajumuisha maadili kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi yenyewe na imeainisha mambo yanayotakiwa kufanywa na yasiyotakiwa kufanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sehemu ya tano, katika sehemu hii rasimu ya maadili imeainisha usimamizi na utekelezaji wa maadili ya uchaguzi katika kamati za maadili ngazi ya rufaa, ngazi ya taifa, ya kitaifa, ngazi ya jimbo na ngazi ya kata. Lakini pia imeelekeza muundo wa kamati hizo utakuwaje kwenye ngazi ya kata, ngazi ya jimbo, ngazi ya kitaifa na ngazi ya rufaa. Na katika ngazi zote hizo, kama nilivyokwisha kusema, vyama vile vinavyoshiriki kwenye uchaguzi vinakuwa na mwakilishi, lakini serikali inakuwa na mwakilishi na tume inakuwa na mwakilishi, na mambo yanajadiliwa pale kuhusiana na masuala mbalimbali ya kampeni na changamoto zinazotokeza na utatuzi unapatikana na taratibu zimeelekeza. Lakini pia imeelekeza namna ya kuwasilisha malalamiko kwenye kamati pamoja na adhabu mbalimbali ambazo kamati zina mamlaka za kuzitoa, kwamba kama inapojitokeza changamoto nini kifanyike. Kwa huko nyuma tumeona watu maadili yapo, lakini inapojitokeza changamoto yeye anakimbilia labda kwa waandishi wa habari, lakini maadili yanaelekeza wapi pa kwenda, na ni masuala ya kimuda kwamba ndani ya masaa fulani unapaswa kuwa umefanya nini. Sehemu ya sita inahusisha na tamko la wahusika wa maadili kukubali, kuheshimu na kutekeleza maadili haya. Hivyo kwa kiasi kikubwa rasimu hii ya maadili imezingatia haki na wajibu wa wahusika wote wa maadili kuwa na uchaguzi ulio huru, haki, uchaguzi wa wazi, uchaguzi shirikishi na uchaguzi wa kuaminika. Hitimisho. Tume ina wajibu wa kushirikisha wadau husika ili kujadili na kukubaliana kwa pamoja kuhusu rasimu ya maadili, na baada ya kukubaliana, wahusika wa maadili watasaini ili kuyapa nguvu ya kisheria kwa ajili ya utekelezaji katika uchaguzi ujao. Hivyo kwa kuwa wadau wote mlipewa nakala ya rasimu ya maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kwa uchaguzi wa mwaka 2020 kwa ajili ya kuyapitia ili kuwa na uelewa wa pamoja, na baada ya kukubaliana yatasainiwa na wahusika wote leo. Kwa maana hiyo, nawakaribisha kwa ajili ya mjadala, na baada ya hapo tukishakubaliana tuweze kusaini kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2020.